Jina naitwa Ismail Ali Galma Dido Doyo. Mimi natoka kwa jamii ya Karayu. Leo tumekuja hapa kama jamii ya Karayu, tuko na wazee kutoka kila location ya Isiolo County, na tumekuja hapa hivi kwa media ili tuseme kwa ile yale yalitokea wakati ya rais wetu mpendwa Ruto alikuja hapa Isiolo. Kwanza kama jamii wetu tunasema pole, tunapeana pole kubwa sana kwa rais wetu mpendwa. Ile kitu ilitendeka, kitendo hiyo hatujafurahia. Sisi wote tumekasirika na kila mtu amekasirika na kila mtu anajua vile ilitendeka. Rais alizunguka Mandera, Wajir, ikiwa ni mkutano mzuri sana, akaenda Mandera akazunguka yote na akapeana goodies mingi sana. Sisi hapa tulileta aibu kubwa sana. Ukiangalia kwa social media, Isiolo tuna trend kwa vitu mbaya. Na vile mnavyojua, wakati ya kura iliyopita Rais Ruto alipata kura mingi sana kwa Isiolo. Kwa hivyo nataka kuambia wale watu kwa social media ambaye na trend, mnajua ni watu gani wanasema hii area si ya Ruto, nataka kuambia ni uongo. Hii ni stronghold ya Ruto. Ya pili, kuna jamii wetu ambaye wazee chache sana ambaye walitoa press conference juzi. Na sisi kama jamii kubwa, unaona hapa leo tuko na jamii kubwa hapa, tuko jamii wengi sana ya Karayu, mnaona nyuma yangu tuko zaidi ya watu 500. Wale walitoa jamii ni watu 7. Na hii watu 7 ni watu wanasumbua watu, ni retiree. Retirees ambaye wanasumbua watu kila wakati. Na mimi nataka kusema hivi, sisi kama jamii ya Karayu tuko na kiongozi wetu ambaye kiongozi wetu mnajua ndio speaker ya County Assembly saizi, Mohamed Roba. Ni kweli ama ni uongo? Na sisi vile tunavyojua kama ni direction, yeye ndio atupatie direction ya siasa. Lakini hakuna vile mtu retirees ambaye anatumika na kutoka neighboring county unaingiza siasa ya neighboring county ambayo inakuja na koroga nchi ya Isiolo. Na mnajua Isiolo ni mahali ambaye siasa yake ni joto sana. Hakuna vile sasa unachukua tena jamii mwingine ya neighbor akuje hapa kusaidie ndio ili jamii ya Karayu igongane. Sisi kama Karayu tutaongea sauti moja. Serikali ile tuko naye, hakuna serikali nyingine. Ile serikali tuko naye serikali ya Kayo Mbotole ama Kayole vile mnajua. Na hiyo ni serikali yetu. Tupende tusipende, kama Karayu tuko ndani ya serikali, tuko ndani kabisa kabisa. Ni kweli ni uongo? Kura ikifika wacha waongojee kura, lakini serikali sahi vile MRQ speaker wetu anasema ndio tafata, na yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hivyo kama umeretire, retire, enda chunga ng'ombe, kaa na adabu, usilete fitina ya siasa, imepitwa na wakati. Asanteni sana.
Jarso Ali Boru, mzee ya Karayu kutoka Kina. Kitu ya kwanza nalaani vile president wetu William Samoei Ruto alikuja juzi Isiolo, na vile alikuja kulikuwa na kelele mingi. Sisi kama jamii ya Isiolo, hiyo kelele ambayo zimepigwa na mambo ilitokea huko, sisi tumekanishwa, tuko ndani. Ya pili naye, sisi kama jamii ya Isiolo, ile president wetu William Ruto, ile kazi imebatia watu wetu katika Isiolo, kutoka CEO, kutoka PS, imetubatia, tuko na shukrani. Hata saa hii kwa hiyo mwaka iliyopita ya kura 2020, 2022 sisi tulipiga kura 100%. Hata sasa sisi Mungu akitusaidia tuko nyuma yake. Ya pili naye, hakuna wakati gavana wetu Isiolo, gavana wetu Kayole anaita president katika kaunti yake, alafu anapanga watu kupiga kelele. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi nakanusha, hakuna wakati kama hiyo. Unaita rafiki president mzima anakuja hapa na yeye mwenyewe ni gavana wetu wa president ya county, alafu anapanga kupiga kelele, hiyo ni uongo. Ya tatu naye, sisi kama jamii ya Karayu tuko nyuma ya speaker wetu Mohamed Roba Koto. Usiku tuko nyuma yake, mchana tuko nyuma yake. Wale ambao ritanisa wanapanga hiyo siasa, tafadhali sisi naomba waende nyumbani, wakienda nyumbani wabate wengine mawaida.
Mimi naita Musetima Alake Jatani, the person from the Marti. Tena mimi ni village elder, wazee. Mimi jamii ya Karayu. Na kwanza mimi naomba our president, yale imetendeka wakati wa Juma, wewe uliwasili hapa, hiyo ndio naomba knowledge. Hiyo take easy, hiyo vitu, hiyo maneno yote na wale umeunda sio sisi, ni wachache wale wa fitina ndio umeanza hiyo. Wale wa fitina ndio umeanza, ni sisi tuko nyuma yako.
Hata mwaka uliopita sisi tumejenga Isiolo ni yako, hata mwaka ijayo ikitujalia na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala tutakuwa na wewe. Isiolo hana maneno na wewe, usikutishe, usikope. Isiolo ni yako, Isiolo ni nyumba yako. Sisi tunangoja na mkono mbili, na sisi tunafuata maneno ya spika yetu na magavana yetu Mohamed Rob Koto, tuko nyuma yake. Na Isiolo iko na wazee ya kuongoza Isiolo, na Isiolo iko na yudi, Isiolo iko na kina mama, tuko na wewe. Sisi ya pili mimi naongeza, sisi Isiolo iko na dume yao ya kusaa, hiyo kuna mama ya kusaa. Sisi hatuwezi kubali the person from another county anakujaribu bora Isiolo, naleta maneno baya hapa. Hiyo sisi hatuwezi kubali. Our president na our governor, our speaker, sisi tuko plani ya Karayu, tuko na pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Fukisha Jilo. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mimi ni member of BCE ya Borana Council of Elders Isiolo. Kile ambayo sisi tumekutana leo kama jamii ambaye ni jamii ya Karayu ni kuhusiana na ziara ya rais ambaye ilikuwa Isiolo siku ya Ijumaa. Tunashukuru rais kwanza kufika Isiolo, ambaye rais yetu ambaye tunampenda, ambaye tulipigia kura na alipata kura zaidi, kwa sababu alipata zaidi ya kura 55%. Kwa hivyo mpaka saa hizi rais yetu ambaye tulipigia kura ametusaidia na amejaribu zaidi kuweza kutupatia wafanyikazi ambaye iko ndani ya serikali na iko ndani ya kaunti yangu, ambaye kweli ni tumekaa pamoja kama jamii na tukaona kwamba rais tunamwambia pole kile ambaye imetendeka. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni kitu ambaye ilipangwa na serikali anajua zaidi kile wale ambayo wamepanga. Kwa hivyo serikali lazima ichukue hatua kwa wale ambao wamehusika. Ya pili, sisi kama jamii ya Karayu, sisi tuko na kiongozi yetu. Kiongozi yetu katika jamii ya Karayu ni spika. Kama spika iko ndani ya serikali ya county, hakuna Karayu nyingine ambayo iko nje. Kama wewe uko nje, wewe sio Karayu. Sisi yote kama Karayu tuko nyuma ya spika yetu na hatuogopi kusema namna hiyo, kwa sababu serikali hii ni yetu. Kama spika iko ndani ni yetu, na wakati wote tunajaribu kudefend serikali hiyo ambayo tuko nayo ndani. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba sisi tuko na serikali, tuko na Ruto, tuko na Governor Isiolo na tuko na speaker na wafanyikazi wetu ambayo yote wametoka upande wa Karayu. Na wasikae, wasiogope ya kwamba sisi tuko na hawa kabisa. Kwa hivyo kama jamii tunasema kwamba kile imetendeka, wale ambao walikuwa wameongea nje wanasema kwamba kuna Karayu ni hawa, hakuna Karayu nyingine. Umeona hawa? Hawa sio Karayu, hawa ni wale ambao wanajitetea kivyao. Sisi tunatetea jamii. Kwa hivyo sisi ndio tuko hapa kama jamii na hawa wako na sisi, na tunashukuru wako vizuri, na tunaambia governor aendelee kwa sababu ni governor yetu, aendelee kukaa na hawa wanaweza kusaidia jamii yetu. Tunasema asanteni.
Kwa majina naitwa Daud Abdi Jilo Shande, Senior Chief Isiolo Town for the last 25 years. Mimi pongezi yangu ni moja kwa president. Kuna kitu moja nyinyi hamjajua, mnasema hii hii hii. President alipokuja, kitu kwanza Northern Kenya ambayo tumeangamia, mimi nilikuwa chief, mtoto wangu ile mnazaa lazima awe vetted. Leo hiyo vetting ametoa, sio ni kitu kubwa. Huwezi kuwa mwana Kenya bila kitambulisho. Hiyo ndio inaanzisha passport, hiyo ndio hata death mpaka babako awe na ID. Hiyo ni pongezi kwa president. Ya pili, Kuna vituko vimetokea hapa juzi on Friday. Hiyo His Excellency tumesema pole, watu wetu hawako ndani, ni wakora wachache tu, labda watu wa mipanga. Hiyo tumesema pole na tuna apologize kabisa. Kwa kime bora nasemaga aban ufini mwa mofurba undabele. Mimi vile mimi nakaa hapa bila kuficha nyinyi, mimi singekuja hapa, lakini nimeletwa na mtoto wangu Mohamed Roba ambaye aliniokoa. Mtoto wangu alikuwa na first class honor for the last 7 years. Juzi ameniandikia NSSF iko Homa Bay leo. Hakuna mwanasiasa sijapitia. Mtu kama hii hana zawadi na mimi. Mimi nitakufa na huyu kijana. Na mimi kama jamii, huyu kijana ni mtu ambaye anashikilia jamii yetu. Tafadhali sana, yeye kuna kitu kidogo kidogo bado hajatoa vizuri, lakini najua anataka siasa. Hakuna kitu ya kufichana. Akija siasa akisema hii tufate yeye. Yangu ni hiyo. Mungu atubariki.
An Ali Adi Qallaa jedhanii former councillor alleen duuba pireesidentii kalee lafteen tan dhufe guyya gumaataa kan nami itti yoortu karaa ladii nurra qabaatu. Talammeessoo ta'an nami iyyeellee nami hin beekan. Fulaan sun fula Isiolo misimaan itti wal gad dhufte. Ebeluutti jedhanii wanni sangaasuu danda'an hin jirtu. Nu akka gosa miiloo Karrayyuu jedhanii kalaftan kee qubattu hongoosi qaba. Sirkaal kallee nam keessa qabna. Department lam ka sirkaala ka county tanaa tokko isbikaa tokkollee gavana. Isbikaan keen waan inni fedhuuf akka inni fedhuuf nu dudduuba jira. Wanni tokko nu is biraan dabarri hin jirtu. Ammallee inni illeen harka nu qaba. Dhib keenyaaf waan keenya cufu qaba. Wanni tokko harka wal qabna. Wanni dhib keenya kan inni qubi hin qabne hin jirtu. Kongoosi qabna. Nami waan keen fedhuuf dubbii keen fedhuuf nu kongoosi qabna. Kongoosiin keen ispikaa kan nu gaboo national illee qabna. Ammoo ka county tan am kennu jira ispikaa. Ispikaa waan tokkollee kan itti dhiyaatan ka tokko hin dandeenye. Dhuga dubban hojii dhuga dubban hin dandeenye. Maan jennaan warri inni hojii kee waliin jiran ka warri waliin hojjechuu jiru ka warri wal dhaga'ee gan warra nagaa walirra obbaafate sullee akkasuma irra feene akkanaaf nagaa.
Anini Waaqoo Saruu Barci Godaanaa jedhani. Ganna 80 qaba. An jaarsa Sirichoo Divisioniiti. Achi dhufe. Waan qaraa dubbiin anaan suni raisatti guyyaa gumaataa nu dhufee jedhan. Akka malee siyoolloon itti iyyite jedhani simu kee garre. Akka malee waan sun irraa ajaa'e. Rees keenyaa misima iyyoolee farsoo dhuddee itti iyyitee eebessiteette akka malee hamtuu irra garre. Nu Ruutoo gaaf inni qara ijjatellee hin jaarre, ammallee hojii jiraan walumaan jirra. Nu fikir kiyya reesi qar keenyaa ka dabre ka Ruutoo nu ta'an hin jiru. Aswaa dhiyoo sirkaal nu gadhiyeesse namni nambattuu isaa meeroo ka arma meeroo olla kenna nu olla warra olla kenna hin garre qarraa raisa makamoo raisa harku dhufu Kenya keessa dhaatu teentan dhufu hin garre. Amma yoo dhaqu feene miilallee hin dhannee rais kenna watti himachuu dandeenya. Galati guddaan ka isa qaqara suni. Booranallee hojjaan akkan laalu hagarra sirkaalii isaa sirkaal Boorana fuula sirkaal gubbaa isaa sun ciisu takka rais armaan duratti hin dhufne. Nama akka nu Mamed Ibrahim fa'a, nama akka Raammaa fa'a, nama akka Mamed Libanii fa'a takka yaani waan akkasii nu arganneyyuu. Hojja akkasii namatu waan galata irraa argatte sila waan galata ta'uufi malte. Nu waan sun dhageenye akka malee bu'uura garre takaraa raisii kenna waan sun maraatumatti akka nu saamiute akka kaawunti Isiolo. Nu mirga bitaa akkum qaraa waliin jirra, akkum qaraa nu dhaabbattu nu dhaabbadhi, waan qara sila nu yaaddellee warra kana jettee nutti gari hin galini, ammallee itti nu dari nutti deebii guyyaa sun si furaasifna nama ala fuune haga immoo Isioloon ati raisa Keenyaa sitaan bute guyyaa sun si garsiifna. Tun tana sirkaaliin lama tokko ka jalaa jira ka War keessa nu serikaalii war keessaa gafnaan kenna isbikaa qabna, gafna qabna, gafnaallee Boorana kenna, isbikaallee nu akka jamii Karrayyuu obbolees kenna. Nu gafnaa kennallee miluu maatuu irraa hin qabnu, fura irraa qabna. Aswa gafnaa isbikaa nu halkaniif guyyaa waliin jirra. Mucaan isbikaa Maammed Ubilleen qara ta'e isbikaa kwaangoo namni isbikaan kennu ejju mucaan Karrayyuu ka dhibiin takkaartu dhufu hin jiru. Wargariiti ka isi yarsuu fedhu marcuma kan isin namitti barbaadan illee hin beeknu isa kan daddagalcha. Daddagalchaa sun eegii qaraa korri Karrayyuu taa'e inni keessa hin jiru, korsun jedhu yaarolee hin dhumne korri inni keessa hin jiru. Gari inni nu malas malee wanta yoo inni nu malate nu akka inni malas sun jaalannaa kutoka amma bakka yaani yoo kura gaanii itti ijateef dhibaa sun marrosaati haga ammoo isbikaa inni kee jiru fuula mucaa inni dhufu mucaan Karrayyuu hin dhumne iyyuu qara. Akka malee irra furaane asantu sana isbika kennu jechi siin jedhan sun Karrayyuun keessa hin jirtu namuma siin jedhe gafna kenna namuma siin jedhe Karrayyuun keessa hin jirtu nu akkuma kakkee jirra. Nama nami isbikaatti sitti iyya jedhe namu feebesse namu feebesse kwa gafna sitti iyya jedhe nafu beebesse kwa maana Isiolo gosa karibu 42 takka Kenya kee qubatu Isiolo kee gochuun hin quban hin jiru, namni iyyuu gargar hin beekani duuniyaa misima yoo akkasii namni akkasii nafu beebesse ammoo waan eeben suniin gafna eebessan fili nu hin beenna isbikaa beebessani isbikaa nu halkan guyyaa waliin jirra yoo lubbuun gargar baatu illee waan gargar baasan hin jirtu. Akkana asanteni sana galatooma. Gafnaatillee nu saammi, raisatillee nu saammi, sinaomba msamaha.
Jina naitwa Adandida. Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Adandida, former senior chief ya Micha. Mimi ni mzee ya Karayu, na mkiona hapa leo Karayu wametoka sehemu yote ya Merti sub county, Sericho sub county, kutoka Kina, Garbatula na Isiolo Central. Hawa ndio wazee wa Karayu ya county ya Isiolo. Ile maneno ambayo tunaongea leo ni maamuzi ambayo imefanya na wazee ya Karayu ya Isiolo County. Sio ya watu wachache kama watu tano sita, wanaenda kona na wanatoa maoni kama Karayu, na Karayu wote wako hapa. Yangu ni kuhusu ile mambo ambayo iliongelewa Friday. Kwanza tunaomba msamaha kwa rais yetu. Ile iliyotokea ilikuwa tu ni bahati mbaya, hakuna mtu alipanga, na kama kuna mtu alipanga, kuna machinery ya serikali inaweza fuatilia na wajue hiyo mambo imetokea wapi. Ya mwisho, sisi ni watu wa kutoka Isiolo County. Mambo ya Isiolo County sisi ndio tunaamua, sio mtu kutoka county nyingine, sio ya Isiolo County anakuja kufanya maamuzi ya Isiolo. Kwa hivyo kama unatarajia utoke county nyingine na kuja kuingilia siasa ya Isiolo, nafikiri hiyo ni kama mtu anaota. Mtu ambao sio ya Isiolo County asijaribu kuingia siasa ya Isiolo County. Kwa hiyo machache nasema asante.
Tena tumemkaribisha Isiolo, Rais Ruto, welcome to Isiolo. Siku ngine tena.